Wakati mtu unaweza ukawa unapitia changamoto nyingi sana kwenye maisha, na unaweza ukawa unapitia katika wakati mgumu, ukapitia changamoto ambayo inaweza ikakusababishia wewe ukapoteza maisha au ukatengeneza magonjwa ambayo ulikuwa huna. Umewahi kupitia changamoto ambayo ilitishia maisha yako, ukapata vidonda vya tumbo? Vidonda vya tumbo havijawahi kumwacha mtu salama. Ukiwa na stress, unaweza ukatengeneza vidonda vya tumbo vya kudumu kabisa. Si tu H. pylori inasababisha vidonda vya tumbo, lakini mawazo yanasababisha vidonda vya tumbo. Kwa mfano mimi 2020 nilipata shida ya vidonda vya tumbo kwa sababu tu nilikutana na changamoto ya ukatili ambayo iligharimu maisha yangu na nusura nife. Nikajikuta nikiwa hospitalini kwa ajili ya mawazo na stress nilokuwa nayo, basi nikajikuta naumwa vidonda vya tumbo sana sana sana. Lakini nilijikuta kwamba najikalm mwenyewe, alafu nikaja kupata mtu mmoja aliniambia kwamba vidonda vya tumbo dawa yake, kwa sababu hiyo asidi ambayo imeenda direct kwenye tumbo ndio imeenda kusababisha vidonda vya tumbo. Kwa hiyo nikaambiwa kwamba dawa ya vidonda vya tumbo ni wewe ule muda mwingi, usiache tumbo ikiwa empty, sababu kuna kemikali ambayo inatemwa. Ubongo ukishatafsiri kwamba wewe unakula chakula au hata unameza tu mate. Ndio maana mtu akiwa anatafuna Babish Big G muda mwingi, yani ni rahisi ajikute kwamba anasikia njaa, na hata kama alikuwa na vidonda vya tumbo anaanza kusikia hali fulani hivi kama kutaka kutapika hivyo. Kwa hiyo ni kwa sababu kadri anavyomeza mate na ile pancreatic juice na yenyewe inatemwa kwa ajili ya kwenda kufanya digestion, kwa sababu ubongo automatic inajua kwamba kilichomezwa si mate bali ni chakula. Kwa hivyo kwa staili hiyo sasa nikushauri wewe kama una vidonda vya tumbo, usiache tumbo lako bila kitu chochote. Hata kama unafanya diet, ila hakikisha kwamba una nuts kama korosho au karanga unakula, au matunda ama apple unakuwa unatafuna, ili usiache tumbo lako likiwa empty muda mwingi, kwa ajili hiyo pancreatic juice ambayo inatemwa na kongosho kwa ajili ya kufanya digestion isiende kuumiza tena utumbo wako. Naitwa Veronica Kidemi.